Naitwa Masanda Street Classic Emergency Material. Yule nezidi kunywa nyingi tunakuzishusha Material TV ili uweze kuzipata na kuzifahamu. Ime scratch leo imegonga maeneo fulani hivi kwa wasakatonge wenzangu, na huku ndo tunapata vingi ambavyo nyinyi hamuvifahamu na siku visogeza hapo Material TV ili uweze kuvipata na kuvifahamu. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Material TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata zile taarifa zetu nyingi ambazo sisi tunazikusanya huku na kukushushia hapo Material TV. Ya pia hapo Food Point ndo wanasababisha mzee mzima na ng'ara na vitu kama hivyo, wanapamba kali pale, wana masuala ya chakula chakula na vitu kama hivyo, wana masuala ya miamala, wanafanya vitu vingi sana, wana sport kwa maana ya michezo, mpira mpira hivi na nini, unaweza kupata pale ya pia hapo Food Point. Lakini pia wadau wengine wanasababisha gurudumu lisogee ni Mwanakwerekwe Gym Club ambayo inahusika zaidi na masuala ya kutengeneza mwili na kuweka mwili zaidi, kuweka fresh fresh kwa maana ya fresh mind. So nikiwa mtaani hapa niko na washikaji, anaitwa nani na anafanya nini mimi sifahamu, lakini niko naye hapa. Material TV imepita mtaani, basi tukakutana naye tupige naye mastori ili muweze kuzipata zile nyingi ambazo yeye anashughulika nazo. Bana, mambo vipi?
Oh, kama kawaida.
Good sana. Na watazamaji wetu wa Material TV wanataka kufahamu, wakujue unaitwa nani na unafanya kitu gani.
Kwa majina naitwa Arogeki, ni msanii, msanii wa kuigiza na pia kameramani, pia director.
Ase unyama sana, una vitu vingi sana ambavyo unavifanya. Tukiachana na kazi nyingi ambazo unakutana nazo na ambazo unazifanya, umesema wewe ni msanii wa kuigiza kwa maana ni director pia, yote ni aina moja ya usakaji wa tonge ili mradi maisha yaende.
Watonge.
Kwenye swala lako la usanii umeanza mwaka gani na ulifikiria nini? Kwa nini ukufanya kitu kingine zaidi ya usanii?
Nilikuwa na mwana mzee zamani anafanya kazi hapa hii marehemu babangu. Baada ya kufanya kazi hapa mimi nikamwa bwana nijikite katika sanaa. Nimeanza miaka mingi, sema sasa hivi naona napata hela. Lakini kwa kipindi hiko na wakati naanza ilikuwa vigumu kupata hela kwa sababu nilikuwa bado ile kazi sijaijua vizuri. Lakini sasa hivi kazi naijua vizuri, yani hela inaingia.
Na mimi nakubali, naona hela kwa sababu kwenye masikio nini naona unyama mwingi.
Hamna.
Labda kitu kimoja ambacho natamani kusikia kutoka kwako mwenyewe, umeniambia baba yako alikuwa ni msanii, kwa maana wewe ni kizazi pia cha sanaa. Nini kilikushawishi kwa baba yako mpaka ukasema ngoja nifanye hii kitu ambayo msho wangu anafanya? Kuna vitu vingi sana vya kufanya, hususan ujenzi ama uendeshaji wa bodaboda. Kwa nini ulistiki huko?
Nilikuwa na mwana mzee anavyoshine, si ndio eh? Anavyojulikana mtaani, na mimi nikaona bora nifanyaje niwe kama mzee tu. Hata mzee alipokufa mimi nikaona bora nifanyaje nishike pengo lake yeye. Ndio mpaka leo nimefikia hatua hii.
Kwa hiyo babako alikuwa ni mwigizaji ama alikuwa anafanya sanaa gani?
Yeye kwa mwimbaji.
Mwimbaji wa muziki.
Mwimbaji wa muziki na alikuwa na magoma magoma nyumbani, avaa njuga nini, ngoma za asili zile. Maana alikuwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo anapenda kuimba imba, kutunga tunga. Na mimi nikapita mle mle, nachukua vitu vyake vile na nafanya vile vitu.
Kwa hiyo hii ndio imepelekea mpaka wewe unaitwa Arogeki. Au kilitokea nini kisa mpaka jina la Arogeki likatokea?
Si nimekwambia mzee alikuwa mganga. Alikuwa mganga wa kienyeji.
Kwa kakupiga michale mpaka kwenye ulimi.
Mna hii ni jina bado kuna namna gani kama bora hili jina atumike. Ni jina sanaa maana nitumike Arogeki.
Okay, poa, kistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Nimekutana na mwamba hapa anaitwa Arogeki, na hata mimi pia kwa sababu niko Bennett Bennett hivi na mimi nitakuwa sirogeki vile vile kwa sababu nimeambukizwa baadhi ya vitu fulani. Anyway, ni jina tu lakini usiogope. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, anakuja sasa hivi ni upcoming kwa maana anafanya masuala ya industry ya film. By the way, ukiachana na filamu umesema kitu kingine nini ambacho unashughulika nacho?
Kuimba kama hivyo na dogo wangu yapo na wasanii wengine, ina maana na kundi. Upendo Sanaa Group. Wapo tupo wengi na maana. Na wasanii wa kuimba wapo wengi na wa kuigiza wapo wengi.
Kwa hiyo bwana mdogo pia anashughulika na masuala ya sanaa.
Wewe anashughulika mambo ya sanaa zote yani.
Poa, ngoja nijaribu kuongea naye mawili matatu na yeye au niruhusu. Kwa hiyo wewe ndo meneja wake.
Mimi ndo meneja yake.
Poa. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa kwa jina langu nililozaliwa nayo naitwa Rizwani, kwa jina la usanii naitwa Black Lion.
Black Lion. Mbona jina kubwa sana?
Hilo ni jina tu nimeliona limekaa vizuri, ndio maana nikaamua kujiita hivyo.
Maana yake nini Black Lion?
Black Lion. Hiyo Black Lion Kiingereza, ila Kiswahili Simba mweusi.
Simba mweusi.
Yes.
Mimi mbona sijawahi kukutana na Simba Mweusi?
Ndio huyo mpya sasa.
Wewe unafanya sanaa gani kwenye masuala ya sanaa?
Kwenye sanaa mimi naimba na kama kuigiza naigiza.
Arogeki wewe ulikutana naye wapi na nini kilikushawishi mpaka ukajiunga na Arogeki?
Yeye alikuwa anapita tu mtaani, akaja nyumbani akawa anasema tuanzishe kundi la sanaa. Na mimi nikasema kwa kuwa sanaa nilikuwa naipenda, nikasema hii ndo fursa, manake nilikuwa naitaka, Mungu kanijalia. Na so na hela wala nini, alikuwa anatufundisha ni bure tu.
Okay, poa. Labda unatengaje sasa muda wako? Bi mkubwa anakuchukuliaje nyumbani? Anaelewa kile unachokifanya na inakuwaje? Ni umemshawishi vipi mpaka wewe unafanya hii kazi ya sanaa?
Kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nimeipenda kutoka moyoni. Na yeye kwa kuniona mimi kwa kuwa mwanawe, na yeye kaipenda ile sanaa ile, na yeye akaona bora awe anaigiza na mambo yake mengine anafanya.
Okay.
Na tukiigiza yeye anakuwa kama mama au kama bibi. Kwa sababu
Mama yako pia ni msanii
mama naye msanii, ila so kwenye kuimba.
kwenye uigizaji? Yes. Okay, poa. Ngoja niongee na Arogeki. Arogeki, nimepata kipaji hapa na inasema yeye kwa maelezo yake anasema wewe ndio umesababisha, kwa maana umemuinua kule aliko na amefika hapa, na kwa namna moja ama nyingine unafanya naye kazi.
Yeah.
Ulikiona nini kwa huyu dogo?
Wakati napita mtaani kama mwenyewe alivyosema, kwa napita mtaani kwa tafuta kundi, lakini nimemuona hapa anapocheza na wenzake nikamwona tofauti na wenzake. Ndio nikafuata mzazi wake nikamwambia, kwa sababu hayupo peke yake, wapo kama yani kama familia yao kidogo wasanii na wote, mama yake, mwalimu wake mwenyewe, baba yake, dada zake wapo wawili.
Ulihisi nini kwa huyu dogo mpaka ukasema huyu anaweza kanifaa kwenye kazi zangu?
Yeye ni kwa maana anacheza na wenzake, katika wenzake wanabishabishana yeye kwa katulia pembeni. Nikamwona tofauti na wenzake, wenzake bila kubishabishana, lakini yeye kwa katulia. Kwa hiyo nikamwona kabisa kwamba ana confidence kichwani.
Okay, poa. Kwenye harakati zako za kila siku kuandaa masuala ya filamu na umesema una kundi, unakutana na changamoto gani? Kwa sababu wanasema hakuna mazuri yoyote yanayokosa changamoto. Wewe kwenye kazi zako mpaka unafanya kazi zako, sijajua mpaka sasa hivi umefanya kazi ngapi, lakini unakutana na changamoto gani kwenye uandaaji wa kazi?
Na changamoto nyingi hasa wavulana makamu haya, watoto wa kike, wake za watu, changamoto nyingi. Mtu utakuta anakuja kuigiza mume wake hajamuaga nyumbani, au ya kuigiza mtu mnashuti tu basi mume wake anakuja na kumpa makofi mwanamke, hata kama kuna kamera, hata avunje kamera.
Watazamaji wetu wa Material TV wanataka kufahamu, wanasikia tu Arogeki, Arogeki. Umewahi kufanya kazi yoyote ya sanaa inayokutambulisha na ambayo inasumbua sana mtaani?
Nimefanya na chumvi nyingi, nimefanya ile inaitwa Moza, nicheza kama mganga wa kienyeji, inausha Azam TV. Nimefanya na Lingo, Mr. Muduvi, Mr. Mchonda, nimefanya naye na tumefanya kuku. Yaani movie nyingi ambazo nimeshafanya. Achana kwa mwenyewe, ni movie za wasanii nyingi.
Umesema pia unaimba vipi kwenye nyimbo? Kuna nyimbo yote ambayo umeachia ama inaitwaje?
Kuna nyimbo ambayo niliachia zamani, si ndio eh? Baada kuna katika nyimbo kuna namna gani ikabidi natunga nyimbo sasa napatia madogo kama huyo hapo hiyo.
Maadhi gani hiyo ya nyimbo? Kwa sababu umesikia babako alikuwa anaimba nyimbo za asili, na wewe unaimba hizo.
Nyimbo za kweli ni za Singeli. Ni mwanamuziki wa Singeli ndio watu wanaofuatilia sana, ingawa na bora niimbe Singeli.
Sasa unawezaje ku maintain na ufanye filamu? Kwa sababu filamu pia inahitaji location, inahitaji kambi, au wewe unaziendeshaje? Yani kifupi hizi kazi zako.
Kwa sababu kwenda kambi unapanga siku maalum. Mnapanga siku maalum na wasanii wako, bwana siku fulani mwezi hapa lazima twende kambi. Kwa hiyo mwezi ukishakaribia tu kila mmoja anajua, kila msanii mmoja anajua sisi ndio tunaenda kambi, tunaenda kufanya kitu. Na
Okay, poa, ngoja ni deal na Black Lion hapa. Black Lion, wewe unasoma?
Mimi shule nishamaliza.
Acha masiala.
Mimi nishamaliza.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 15.
Miaka 15.
Yes.
Kwa hiyo umemaliza sasa hivi, tangia umemaliza shule una muda gani?
Sina muda mwingi sana, nimemaliza mwaka jana.
Okay. Shule ya msingi ama ya sekondari?
Nimemaliza msingi.
Ya msingi. Poa, mimi nataka tu scratch kidogo kwa sababu wewe ni msanii na najua unajua vingi sana. Hebu nitajie mtandao gani ama kifaa gani kinachofungwa kwenye speaker kinafanana na jina la mtandao wa kijamii?
Kifaa kinafanya jina la kijamii?
Yes. Arogeki.
Yeah.
Mbona umekuwa mpole mwanangu?
Ni kwa mpole kutokana umechukua ghafla kidogo. Kifaa gani ambacho kinafungwa katika speaker?
Kinafanana jina na mtandao wa kijamii.
Na mtandao wa kijamii. Labda naibu spika labda.
Bwana, ime scratch kwa mwanangu Arogeki hapa, anasema yeye kifaa kinachofungwa kwenye speaker kinachofanana na jina la mtandao wa kijamii ni naibu speaker. Mimi nacheka pale ambapo tuna scratch, lakini ni hivyo tu, ime scratch kwa mwanangu hapa Arogeki. So tumalize mwanangu. Wanakupataje mashabiki zako, fans wako wanatamani kupata huduma kutoka kwako kwa namna moja ama nyingine, labda wanataka ushare na wewe kwenye kazi zao ama wanahitaji huduma kutoka kwako, wanakupataje?
Mimi za kunipata namba zangu za simu labda hapana, mtandaoni natumia Arogeki TV, Arogeki Mpula, kuna Arogeki Filamu, kwa natumia zote hizo natumia.
Asante sana, niseme thank you za kutosha. Nilikuwa na mwanangu hapa Arogeki pamoja na Black Lion hapa. Ni timu moja ambayo inashughulika na masuala ya uigizaji kwa maana ya filamu. Wanafanya kitu kikubwa sana na Material TV tukaona isiwe tabu, ngoja tuwasogezee ili muweze kupata vitu vingi kutoka kwao. Na mimi nazungumza hapa naitwa Masanda Street Classic Emergency Material kutoka Material TV. Nyuma ya kamera mtu mbadi sana anaitwa Mkorea. Sio Mjapani huyu, ni Mkorea bana. Asante na muwe na siku njema.